Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunavuma tukiangazia mkoa wa Manyara uliopo nchini Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Austin Lianga. Mkoa wa Manyara ni kati ya mikoa 32 ya Tanzania. Mkoa wa Manyara ni mkoa uliozungukwa na mikoa 7 ya Tanzania ambayo ni Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga, Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Tanga. Mkoa wa Manyara ni umepakana na mikoa ya Singida na Shinyanga upande wa magharibi, mkoa wa Dodoma na Morogoro upande wa kusini, mkoa wa Tanga upande wa mashariki na mikoa ya Arusha na Kilimanjaro upande wa kaskazini. Mtazamaji wa Vuma Online TV, makao makuu ya mkoa wa Manyara yapo Babati mjini. Mkoa wa Manyara umetenganishwa na mkoa wa Arusha mwaka 2002 kwa azimio la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ukiwa na eneo la mraba kilomita 46,359. Mkoa wa Manyara kabla ya kuwa mkoa unaojitegemea hapo awali ilikuwa ni wilaya ya mkoa wa Arusha. Idadi ya watu waishio mkoa wa Manyara kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2002 ni watu wapatao 1,425,131. Kati yao wanaume wapo 717,085, hali kadhalika wanawake wakiwa 708,046, ambapo idadi hiyo imejumuisha wilaya Babati ikiwa na wakazi 303,013, Hanang 205,133, Mbulu 237,882, Simanjiro 141,676 pamoja na Kiteto 152,757. Katika sensa ya mwaka 2022, jumla ya wakazi waishio katika mkoa wa Manyara ilikuwa ni 1,892,502. Katika sensa zilizofanyika zinaonyesha kuwa mkoa wa Manyara ni kati ya mikoa ya Tanzania yenye ongezeko kubwa la wakazi. Hali kadhalika ni miongoni mwa mikoa michache nchini Tanzania yenye maambukizi kidogo zaidi dhidi ya maambukizi ya ukimwi tofauti na mikoa mingine. Wenyeji wa mkoa wa Manyara ni pamoja na Wairaq, Wamasai, Wambugwe, Wafyomi na Wabarabaigi ambao ndio wanaojihusisha na shughuli za kilimo pamoja na ufugaji ikiwa ni njia mojawapo ya kujiingizia kipato katika maisha ya kila siku. Mtazamaji wa Vuma Online TV, wilaya zilizopo mkoani Manyara ni wilaya ya Babati, wilaya ya Mbulu, wilaya ya Hanang, wilaya ya Simanjiro pamoja na wilaya ya Kiteto. Mazao ya chakula na biashara ambayo hulimwa mkoani Manyara ni mahindi ambayo hulimwa Hanang, mbaazi hulimwa zaidi Babati, ngano hulimwa Hanang, alizeti hulimwa zaidi katika wilaya ya Kiteto. Mazao mengine ya biashara na chakula katika mkoa wa Manyara ni mtama, maharage, miwa, vitunguu maji, vitunguu swaumu na mengineyo. Mbali na mazao ya biashara, mkoa wa Manyara una maziwa na mabwawa ambayo wananchi waliozunguka maeneo hayo na maeneo ya jirani hufanya shughuli za uvuvi kwa lengo la kujipatia kipato. Shughuli za uvuvi hufanyika hasa katika Ziwa Manyara, Ziwa Babati, Ziwa Basotu, Ziwa Tlawi na bwawa la Nyumba ya Mungu. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mkoa wa Manyara una utajiri mkubwa wa madini aina ya Tanzanite ambayo yana thamani kubwa na hayapatikani mahali popote duniani isipokuwa mkoani Manyara, wilaya ya Simanjiro, eneo la Mirerani. Madini mengine yanayopatikana mkoani Manyara ni pamoja na ruby, green garnet, green tourmaline na rhodolite. Mkoa wa Manyara una maeneo mazuri ya vivutio vya utalii ambavyo ni hifadhi ya taifa ya Tarangire na Ziwa Manyara ambako hupatikana aina mbalimbali za wanyamapori ambao ni simba, chui, chita, twiga, pundamilia, swala, nyati, pofu, ngiri, mbuni, korongo na wengineo. Ziwa Manyara limepata sifa ya ziada duniani kote kutokana na kuwa ni eneo la mazalia ya ndege wengi aina ya korongo ambao ni kivutio cha watalii. Mtazamaji wa Vuma Online TV, huo ndio mkoa wa Manyara. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mpaka kufikia hapo naweka nukta. Mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas Na msimuliaji wako ni mimi Austin Lianga. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali. Hii ni Vuma Online TV. Asante.